Pasi Milioni, mambo vipi?
Mambo fresh, mambo fire, mambo moto.
Naona unacheka sana.
Yote kote kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu Muumba mbingu na nchi. Fly chikicheko, najua kabisa Mganda kesho atoke. Kwa hiyo Watanzania wote sisi tunafurahi, tunafurahi. Kama hivi unajua ukiongozwa na mama Mama kila kitu ukizunguka kuna uje, ukizunguka kuna wali, ukizunguka kuna chai nzito. Kwa hiyo tunaongozwa na mama, mama yetu kwa kweli anatutia moyo wa Tanzania. Kwa hiyo ndo kama unavyoona wote, kila mtu anayetamani Taifa Stars, anayetamani Tanzania yetu, dada yangu.
Mmemwona Pasi Milioni amependeza na t-shirt yake kali K4 Security. Hawa ni mabingwa ulinzi bora, lakini pia wenye uhakika zaidi ambao hauna makando kando. Leo Pasi Milioni nimekuta kautinga, sasa sijui anakwenda kuchokoza ugomvi wapi. Au bwana umeamua tu mwenyewe unajilinda.
Yote kote kwanza naendelea tena kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Muumba mbingu na nchi. Hawa K4 Security tunaye rafiki yetu mmoja kipenzi anaitwa Mohamed Soloka, ni rafiki yangu sana sana sana. Kwa hiyo kuna mashindano yale wameanzisha yale la Ramazan Cup yatakuwa yanafanyika pale Kidongo Chekundu. Kwa hiyo mimi nitakuwa timu ya K4S Security. Kwa hiyo Mohamed Soloka hana baya, moyo mweupe kama tishu. Kwa hiyo nipo naye kwenye timu yake na nipo naye katika mambo yetu mengine mengine. Ni mtu mmoja pisi sana, mzungu wa roho, hana baya.
Unacheza, ana baya, ana mambo mengi.
Hana baya. Mohamed Soloka, mtu wa watu, hana baya, hana kanzu nyeupe, moyo mweupe. Wewe mwenyewe
Safi kabisa kama tishu.
pacha yake na Salah utaweza kila ukiwakuta kwa pamoja namna hii. Kwa hiyo unapoongelea swala la ulinzi mwenyewe hilo halina mjadala, unajua kampuni bora yenye ulinzi tosha, ndo kama unavyoona K4 Security. Wewe mwenyewe nafikiri unalielewa.
K4 Security. Watoto wa mjini wanakuambia hakuna mbambamba.
Ndio maana tupo leo kwenye hamasa ya kuhamasisha Watanzania wajitokeze kwa wingi Lupaso, tuisupport timu yetu, tuipe nguvu timu yetu. Tumeona ilivyoenda kupambana kule Misri, kwa Waganda walikimbilia Misri wakajua labda ndio kidogo wataponyeka ponyeka. Waliama Uganda baada ya kuona kuna mechi moja ilichezwa juzi kati hapa ya timu yangu ile ilicheza nao kule timu moja ya Vipers, matokeo yaliyotokea Watanzania tena washatuzoea. Tukimbie tukimbilie Misri. Ayaya, kule ndo kabisa. Wangejua kama Misri asili ya Kiswahili ni Misri. Na Misri Simba ndo tuko wengi kama unavyotuona, tuko wengi wakina Hussein Alalei. Misri wanaelewa ni timu aina gani Tanzania. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu tulichokipata pale goli moja tumewachinjia kwa hapa kwa nyuma Waganda. Kwa hiyo hawaamini kilichotokea Baganda Kiaka, Baganda Uganda. Kwa hiyo watakuja Lupaso hapo. Tumepanda nao ndege moja, nimepata tu taarifa walikuwa wananuna mno.
Kwamba Stars wamekuja na Uganda ndege moja.
Ndege moja wananuna, kila mtu anamuona, kila mtu anamuona kama kangoa jino, lakini yote kwa yote tutapiga steli kama sigara kali, unavuta huku unaivuta kule. Kwa hiyo tumewapiga kule na huku vivi, maisha ya sigara kali yashawakuta Uganda hapa hawatoki. Piga huwa tunapata alama tatu safi kabisa dadangu.
Niambie kuhusiana na hamasa, kwa namna ambavyo umeona ukusanyaji wa tiketi, mwamko umekuwa ni mkubwa sana, kwa namna ambavyo unaona, unahisi utakuwa ni mchezo namna gani pale katika dimba la Benjamin Mkapa?
Swala la tiketi nimeona watu wamehamasika, watu wengi kukatakata tiketi. Kuna yule Mohamed Soloka nimesikia na Silent Ocean wamelipia, kwa mujibu wa Ahmed Ali nimesikia wamelipia tiketi zote, washatuma hela, na Ndimbo alikuwa anaongea hapa, nilikuwa nasikia. Kwanza nimefarijika, nimefurahi.
Wadau mbalimbali, makampuni wamechanga tiketi, wa Tanzania waende wakashuhudie pale Uganda anavyokufa.
Mpaka mama katoa nani tiketi 7,000. Kwa hiyo tumefarijika na wengi. Kwa hiyo nimewapongeza wale wote walikuwa wamesapoti kutoa mchango kuhamasisha watu tujae kwa wingi, na kama hivyo ulivyosikia mzunguko kote kule, mtu wewe unaingia kuanzia saa 6 unaingia unaenda kutulia unasubiri game. Kwa hiyo nimefarijika, nimefurahi, na isitoshe ukija ukiangalia tumekuwa Watanzania tuna mwamko mkubwa, na wengi unavyoona wengi wamejitolea, kila mtu anasema hivi anasema hivi kutokana na morale wa timu na wachezaji wenyewe wanaelewa kuna milioni 500 tukipenya hatua ile. Kwa hiyo tukiwapiga hapa Uganda tunasubiri Niger, na uhakika tunapiga Niger, shughuli ishaisha. Kwa hiyo na imani tukimtanguliza Mungu wetu Muumba mbingu na nchi, swala jepesi sana hilo. Kwa hiyo nachoambia wana Simba tujazane kwa wingi.
Mbona wana Simba tena unajisahau Tanzania?
Taifa Stars bwana, Tanzania tujazane kwa wingi. Sio Simba peke yake, Yanga, Azam kama ulivyoona tulikuwa tuna Ali Kamwe leo hapa, Ahmed Ally, Hashim Ibwe wamekaa kwa pamoja, yani ndio Tanzania yetu. Kwa hiyo nachoomba tu Watanzania kesho tujitokeze kwa wingi Lupaso, tukapate alama tatu, tupite huku kama tukilinga, tukipite kama tukijidai, tusiwe na wasiwasi na yote.
Utakwenda uwanjani saa ngapi?
Ami kesho kuanzia majira saa mechi itacheza saa 2 usiku.
Saa 2 usiku.
Kwa hiyo mimi kwa ratiba zangu kwenye saa 11 nitakuwa tayari niko maeneo ya Lupaso katika kuchagiza. Kwa hiyo na imani kwa kumtanguliza Mungu wetu tutapata matokeo dada.
Sawa, niambie unatamani kuona kitu gani yani cha tofauti, hata kama tunakwenda kushinda huo mchezo, lakini ukikiona hicho kitu unasema leo kweli nimekubali katika timu yetu ya taifa.
Mimi sana sana nataka nikiona watu tumejazana kwa wingi nitafarijika. Nitafarijika. Unajua nikwambie kitu dadangu. TFF kwa kupitia Wallace Karia wamejitahidi sana kutengeneza mpira wetu, umekuwa na heshima, watu wameheshimu. Kwa hiyo kesho watu ndio wataamini kabisa, wataona kwamba timu yetu ya Tanzania imebadilika kwa kiasi gani kwa kupitia TFF, jinsi walivyoandaa hata mazingira. Unajua TFF kama angekuwa kwa tofauti tofauti, hata serikali yenyewe isingemleta kocha kwa kumlipia wao kama hao serikali. Utendaji mzuri wa Wallace Karia na wenzake wote, jopo lake lote ndio imesababisha hadi serikali imeamua kujitolea kumlipa hadi kocha na kusaidia mambo mengine kama mama kununua tiketi zote hizo hapo. Kwa hiyo kwa kweli hilo nategemea mimi kitu nitakachokiona kesho ni jinsi watu watakavyojaa pale Lupaso. Hilo ndo itakuwa faraja dadangu.
Kule Misri, Taifa Stars dhidi ya Uganda walishinda. Shabalala na Kapombe hawakuwepo. Sasa tumeshuhudia wakifanya mazoezi na kesho mwalimu kimpendeza watakuwa miongoni mwa wachezaji ambao wataipambania taifa.
Ile kama nilivyosema tao kama vile walikwenda kule Misri, nilijua wale waliochaguliwa wote ni wachezaji wetu. Ndio maana nikasema tuwape supporter, tuwape nguvu, lakini hata hivyo ndo kama unavyoona wameletwa tena, lakini nao ni wachezaji wetu wa timu ya taifa. Yoyote atakayeitwa, sisi kazi yetu kubwa ni kuwa support wachezaji wetu, kuisupport TFF na serikali kwa ujumla, mradi tupate alama tatu. Kwa hiyo wote wale ni Watanzania, hakuna mgeni pale. Kwa hiyo wote ni Watanzania, wote na peperusha bendera ya taifa. Kwa hiyo ndio mpira jinsi ulivyo. Kwa hiyo mwalimu na kuna kitu alichokigundua, ni mwalimu anajua mpira wa Kiafrika uko vipi na anajua kila kitu, na isitoshe vile ni mchambuzi pamoja na ukocha ule, na vile ni mchambuzi kama wachambuzi. Anaelewa, ni mwalimu yuko vizuri, anaelewa mpira wetu ulivyo.
Unatamani ipigwe mipasi kama mingapi?
Kesho piga ua, kesho pasi kuanzia milioni 90, milioni 70, vitu vya kawaida. Pila sapeda, safisha, pendezesha Dar es Salaam ni vitu ambavyo unavitegemea dadangu.
Pira?
Pila sapeda, safisha, pendezesha Dar es Salaam. Unajua Dar es Salaam mwenyewe ni Amos Makalla, na Amos Makalla slogan yake anataka tusafishe, tupendezeshe Dar es Salaam. Kwa mimi nimefanya kusitisha kidogo, tusafisha, pendezesha Dar es Salaam, manake nimeweka neno sapeda. Pila sapeda, tutafurahi wa Tanzania kote, hasa wa Dar es Salaam ambao tutakuwepo Lupaso. Na imani wengi watakuwepo, ndugu zangu wa Kigamboni, wakina Mao Kigamboni, kakaangu Jabu Hamisi wa Zanzibar na wenzake watakuja. Ukija ukiangalia huku Kagera, ndugu zangu wakina Mini Kilama nao watakuja, Dodoma Johnson Mbonia, wote watakuja kuja, wengi watakuja katika kuchagiza tumpige Mganda pale Lupaso. Huyo kwa mara ya kwanza nje ndani tunampiga Mganda, na watu waamini tutakachowafanya Waganda. Ikiwezekana wasije uwanjani tupate magoli matatu na alama tatu. Wakija tutawazalilisha. Bado ule uwanja bado una kiharufu harufu cha watu kupigwa goli nyingi, hasa wageni.
Unaona kama na wao pia wanakwenda kufa nyingi.
Wajipange, wakija kukujiamini tutawazalilisha, na watu waamini tutawazalilisha kabisa. Uhakika upo. Tumejipanga, tuko kamili gado, tuko kamili gado, tuko faa. Kwa hiyo tunajiamini Watanzania, ndio maana anatuambia Watanzania wasio na sasa na wote tuje Lupaso, piga ua, hawatoki, hawatoki. Mganda hatoki. Atajua kabisa kilichomnyoa kanga manyoya ni kitu cha aina gani. Lupaso pale piga ua dadangu.
Sawa, tunaambiwa kwamba Uganda atakiona ama atajua nini ambacho kimemnyoa kanga manyoya hapa katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya kesho katika mchezo wa marudiano wa kufuzu AFCON 2023 kati ya timu ya taifa Tanzania Taifa Stars dhidi ya timu ya taifa ya Uganda The Cranes ambao utachezwa majira ya saa 2 za usiku. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Simba wa Bahari, Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Vunja Bei, watengenezaji na wauzaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars. Endelea kufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii, kote huko tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.